One, two, three, go.
Will march out like a champion. A warrior, he will stir up his zeal. With a shout, he will raise the battle cry and will trample over his enemies.
The Lord will march
Mungu atatutangulia mbele
out like a champion.
kama hodari.
Do you know a champion?
Unajua mtu hodari?
When we are in a race, we only have one champion who becomes number one.
Tuwapo katika mashindano, tunaye mtu hodari mmoja tu anayekuwa nambari ya kwanza.
The Lord will march out like a champion,
Sasa Mungu atajitoza kama hodari, kama mpiganaji vita.
like a warrior. He will stir up his zeal with a shout. He will raise the battle cry and trample over his enemies. Give us in Kiswahili and then you come back to English. One, two, three, go.
Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu.
Atawatendea adui zake mambo makuu. Give me in English. Our God, the Lord will march out like a champion.
Mungu wetu atatokea kama shujaa.
We will march like champions in the name of Jesus.
Tutatoka kama mashujaa kwa jina la Yesu.
We are champions in the name of Jesus.
Tutatokezea tukiwa hodari kwa jina la Yesu.
We will march like champions in the name of Jesus.
Tutatokea kama mashujaa kwa jina la Yesu.
You know how champions march?
Wajua mashujaa wanatembeaje?
Huh? Who can march like a champion?
Nani anaweza tokezea hapa kama shujaa?
Anybody? Anybody?
Kunaye mtu?
March like a champion.
Jua tembea kama shujaa.
The Bible says the Lord will march out like a champion, like a warrior.
Biblia inasema Mungu atatembea kama shujaa, kama mshindi.
We are warriors.
Sisi ni wapiganaji vita.
Hallelujah.
Haleluya.
We will march like the champions in the presence of God.
Tutatembea kama wapiganaji mbele za Mungu.
God is ahead of us.
Mungu yuko mbele zetu.
We are champions.
Sisi ni wapiganaji, sisi ni mashujaa.
We are warriors. In the name of Jesus, we will win our battles.
Katika jina la Yesu tutashinda vita vyetu, tutashinda vita vyetu katika jina la Yesu, tutashinda vita vyetu.
We will win our battles. In the name of Jesus, we will win our battles. Hallelujah.
Haleluya.
We win our battles.
Tunashinda tu vita vyetu, tunashinda vita vyetu.
We win our battles. Hallelujah.
Haleluya.
Through a sacrifice.
Kupitia dhabihu.
David was a young boy.
Daudi alikuwa mtoto mdogo, ila Biblia inasema
But the Bible says, when he met with Goliath,
alipopigana na Goliato
he was with God.
alikuwa na Mungu,
He won the battle because he sacrificed.
akashinda vita sababu alitoa dhabihu.
He did not fear.
Hakuogopa, alitoa dhabihu, lakini hatimaye yeye ni mshindi.
He sacrificed. But eventually, he is the winner. He is the winner.
Ndiye akatokezea mshindi, alikuwa mshindi.
He is the winner. Hallelujah.
Haleluya.
When you read in 1 Samuel
Unaposoma Samueli wa kwanza
chapter 17, 45 and 47,
17 45 mpaka 47.
give us 1 Samuel 17, 45 to 47.
Samueli wa kwanza 17 45 mpaka 47.
1, 2, 3 goes on our screens.
David said to the Philistine,
Try, try. David said that even if you read Philistine like Christian, I don't care. David said what?
David said to the Philistine,
You are not, no, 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 no. You are not reading. Hii ya nyuma inafanya kweli? Okay. 1, 2, 3, go.
You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty.
The God of the armies of Israel, whom you have defied.
David said to the, oh, you are already, oh.
Daudi akasema,
David said to the Philistines, you come against me with sword and the spear and the javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty,
Daudi akamwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
the God of armies.
of Esau, whom you have defied.
ya Israeli uliowatukana.
Verses 46.
46.
1, 2, 3, go. And the whole world, the whole village, the whole plots will know that there is a God in heaven.
Na dunia nzima, kijiji kizima watajua ya kwamba kunaye Mungu mbinguni.
When you sacrifice, all the people will know.
Unapotoa dhabihu, watu wote lazima wajue.
And all the people in Utawala will know that there is a God in heaven.
Itabidi watu wote Utawala wajue ya kwamba kunaye Mungu mbinguni.
Verses 47, 1, 2, 3, go.
47.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go back to 45.
Hebu tusome 40.
I want to start from 45.
Tuanzie 45.
The Bible says, one time,
Biblia inasema wakati mmoja
the Philistines had a very strong army,
Wafilipi walikuwa na majeshi wakali
very energetic men.
walioko na nguvu miraba 4.
I don't know who can we call an energetic man here?
Mimi sijui tumuite nani hapa mtu wa miraba 4.
Whether Choron or Pastor, I don't know who's energetic here.
Sijui kama ni mzee Joe. Sijui ni nani aliyoko na nguvu hapa.
But it is said that the Philistines are energetic men
Ila inasema Wafilisti walikuwa watu wa nguvu
who were fighting against the people of Israel.
waliokuwa wanapigana kinyume na watu wa Israeli.
But one day, because of the sacrifices, one day, one day, the Bible says, David stood.
Ila siku moja, sababu ya dhabihu, siku moja, siku moja, Biblia inasema Daudi akasimama, akasimama imara,
He stood firm and said to the Philistines, today, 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 you are coming to me with your spears, with your swords, with your javelins.
akaambia Wafilisti, leo, leo, leo mnanikujia nyinyi na mifumo yenu na mifumo yenu na mikuki na mikuki yenu, bali mimi nawakujia, nawakujia
But I come to you. I come to you in the name of the Lord.
kwa jina la Bwana, nawakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli, Katika jina la Yesu ambaye mmetusi.
I come to you in the name of the Lord, the God of armies of Israel, whom you are defying. Hallelujah. Verses 46.
46
And I said, this day the Lord will deliver you unto my hands.
akasema, siku hii leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Any obstacles before you, they will be delivered into your hands.
Kila kizuizi mbele yako zitawekwa kwa mikono yako,
In the name that is above every name, you are a winner.
katika jina lipitalo majina yote. Wewe ni mshindi, utashinda vita vyako katika jina la Yesu.
You win your battles. In the name of Jesus. We are winners.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi.
We are winners. No one like you, Jesus. What about you? No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one, no one, no one like you. Oh, ukuipata? Nilikuwa nataka sound bwana. Ah, sikuwa nataka hiyo. I needed a sound. Okay. Hallelujah. Go back. Kama ukupata sound, go back.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So David delivered the people of Israel.
Sasa Daudi akakomboa watu wa Israeli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he had faith in him that he will win the battle.
Kwa sababu alikuwa ndani yake na imani kwamba atashinda vita, tutashinda vita, hata sisi, hata wewe, utashinda vita katika jina la Yesu.
He will win the battles. Even us, even you, you will win your battles. In the name of Jesus. Somebody clap for Jesus.
Tupige Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We will win our battles.
Tutashinda vita vyetu.
We will win our battles.
Tutashinda vita vyetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Give me Deuteronomy 45 and verses 13. Or first, Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati
Chapter 20,
ukianzia 20,
verses 1 to 4.
mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka 4.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Deuteronomy 20, verses 1 to 4.
Kumbukumbu la Torati 20 1 mpaka 4.
We will win our battles through our sacrifices.
Tutashinda vita vyetu kupitia dhabihu zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Verses 1, 1, 2, 3, go.
When you go to war against your enemies, see horses and chariots greater than yours, do not be afraid. Because the Lord your God who brought you up out of Egypt will be with you.
When you go to war
Unapokwenda vita
against your enemies and see horses and chariots.
kupigana na maadui zako na kuona farasi na magari,
Is it chariots or chariots? Huh? When you go to war against your enemies and see horses and chariots and an enemy greater than yours, do not be afraid of them, because the Lord your God who brought you up out of Egypt will be with you.
unapoenda vita kupigana na maadui zako, kisha uone farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako aliyekutoa Misri yuko nawe.
God will be with you.
Mungu atakuwa nawe.
You have come from far.
Wewe umetoka mbali, Mungu atasimama na wewe katika jina la Yesu.
God will stand with you. In the name of Jesus. Verse 2.
2.
Verse 2. Hiyo verse 2. 1, 2, 3, go. When you are about to do what? When you are about to go into a battle, the priest shall come toward and address the army. And the battle that you want to battle,
Vita vyovyote unavyotaka kupigana, enda mbele za Mungu.
go before God. Enda kwa watumishi wa Mungu akuombee. Go before God.
Enda kwa Mungu.
That's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inasema.
1, 2, 3, go.
About to go into battle, the priest shall come forward and address the army.
The priest shall come forward and do what?
Kuhani nakaribia nafanya nini?
Address the army in the name of Jesus.
Amen.
Verse 3.
3.
3. He shall say, Hear Israel, today you are going into a battle against your enemies.
Awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapigoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie.
Do not be faint-hearted. This journey doesn't need a faint heart, a faint-hearted
Safari hii haitaki moyo wa kukufa kufa
or afraid people.
ama watu walioko waoga, wanaobabaika ama wanaopayuka kwa sababu ya hao.
Do not panic or be terrified by them. Number 4.
Nambari ya 4.
1, 2, 3, go.
Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies to give you victory.
He will give you victory. The Lord your God. We don't need a faint-hearted
Hatuhitaji mioyo ya kukufa katika safari zetu.
in our journey. We need a strong army.
Tunahitaji jeshi kali.
We need an arm that can sacrifice for their lives.
Tunahitaji majeshi
That can sacrifice their finances for their journey.
watakaojitoa watoe fedha zao kwa safari zao.
For you to be a victorious, you have to sacrifice.
Ili wewe uwe mshindi, wahitaji kutoa dhabihu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sacrifice.
Toa dhabihu, toa dhabihu,
Sacrifice. You will receive your victory.
utapokea ushindi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. No one like you, Jesus. No one like you. Yes, nataka muimbe na mimi. Hiyo mimi ndio nimeimba hiyo. In the name of Jesus.
Kupigania katika jina la Yesu.
Naomba sauti kama hiyo na mimi. I like your suspenders. Next Sunday watu waninunulie suspender kama ya huyu niletewe mbili. Okay. Sing with me.
No one like you, Jesus. No one like you.
Ila nina moja ya nguvu.
First Kings 18, 36 and 39 to 39.
Wafalme wa Kwanza 18 36 mpaka 39.
First Kings 18, 36 to 39.
Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 36 mpaka 39.
No one like you, no one like you, Jesus. No one. At that time of what? You need to sacrifice in the name of Jesus.
Unahitaji kutoa dhabihu kwa jina la Yesu.
At that time of sacrifice.
Na huu muda wa dhabihu,
Uh-huh. Oh Lord, the God of Abraham, Isaac, be known today you are God in Israel, and that I am your servant, and have done all these things at your command. Next. Next verse. Answer me, Lord. You don't want to read. You don't want to read.
hatutaki kusoma.
Answer me, Lord. Answer me.
Nijibu Bwana.
So these people will know that you, Lord, are God, and that you are turning. You are turning the hearts back again.
Amen.
Next verse, 38. That the fire of the Lord fell and burned up the sacrifice, the wood, the stones, and the salt, and also light up the water in the trench. 39. Na ijulikane kama yupo.
6
Go back to verse 36.
Mstari wa 36, Biblia inasema,
The Bible says, at that time of a sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed, Lord, the Lord of Abraham, Isaac and Israel, let it be known today, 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 that you are God in Israel,
ikawa wakati wa kutoa dhabihu, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo, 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 leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
and that I am your servant, and I have done all these things at your command.
na kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Verses 37.
37.
Answer me, Lord, answer me.
Unisikie e Bwana, unisikie,
So these people will know that you, Lord, are God,
ili watu hawa wajue kuwa wewe ndiwe Bwana,
and that you are turning their hearts back again.
na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie.
Our hearts will be turned back.
Mioyo yetu itageuzwa.
We are victorious in the name of Jesus.
Sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
We are winners in the name of Jesus.
Sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
We have won our battles in the name of Jesus.
Tumeshinda vita vyetu kwa jina la Yesu.
We have won our battles in the name of Jesus.
Tumeshinda vita vyetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We will win our battles.
Tutashinda vita vyetu.
Haijulikane kama yupo Mungu wa Eliya, haijulikane kama yupo Mungu wa Eliya, haijulikane kama yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama yupo Mungu wa Eliya.
Na
Then the fire of the Lord
kisha moto wa Bwana
fell and burned up the sacrifice.
ukashuka na kuchoma dhabihu,
May the fire of God fall upon your life.
na moto wa Mungu ushuke juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let the fire of God fall on your life.
Na moto wa Mungu uanguke juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And every disease will burn.
Na kila magonjwa yachomeke, kila shida ichomeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Every disaster will burn. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. We will win our battles in the name
Tutashinda vita vyetu
Battles through your sacrifices.
Unashinda vita vyako kupitia dhabihu zako.
Sacrifice.
Dhabihu, dhabihu.
Sacrifice. We win our battles through our sacrifices.
Tunashinda vita kupitia dhabihu zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
One day, I had a sick patient who requested me to pay for his bills.
Siku moja nilikuwa na mgonjwa aliyenisihi kumlipia pesa hospitali, nikalipa.
And I paid. It was 160,000.
Ilikuwa 160,000.
When I paid those bills, third week,
Nilipolipa pesa zile, wiki hiyo,
God increased the number of the customers to my business.
Mungu akaongeza katika biashara zangu.
Sacrifice!
Dhabihu, toa dhabihu, toa dhabihu, dhabihu.
Sacrifice! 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 You win your battles.
Utashinda vita vyako, utashinda vita vyako, shinda vita vyako katika jina la Yesu.
Win your battles. Win your battles. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
When we want prosperity,
Tukitaka kufanikiwa
we need to sacrifice.
tunahitaji kutoa dhabihu.
When you see where I am today,
Unapoona ambapo nimefika leo, nimetoa dhabihu ya kutosha.
I have sacrificed a lot. You have to sacrifice your life to serve God.
Hata wewe toa dhabihu, toa maisha yako, utumikie Mungu, tumikia Mungu na moyo wako na kwa uaminifu.
Serve God with your whole heart. Faithfully. Faithfully. Serve God.
Tumikia Mungu, tumikia Mungu, tumikia Mungu na fedha zako, tumikia Mungu na kitu kijacho, tumikia Mungu.
Serve God. Serve God. With your finances. Serve God. Let come what may. Serve God. The fire of God will come down.
Moto wa Mungu utashuka, utashuka
Will come down. And everything
na kila kitu kitachomeka, kitachomeka na moto, na moto wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
will be consumed by fire. By the fire of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We are victorious.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, tutashinda, tutashinda katika jina la Yesu.
We are winners. We will overcome. We will overcome. In the name of Jesus. As we go before God today, as we cry before God, you have won your battles.
Na tunapoenda mbele za Mungu leo, tunapolilia Mungu, wewe umeshinda vita vyako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You have won your battles.
Umeshinda vita vyako, umeshinda vita
You have won your battles.